E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na LEMUTUZ, the super brand. Mange Kimambi bwana, tunafahamu waga na vita na LEMUTUZ, na tuliona mpaka kuna kipindi wakavujishiana mavideo, Mange Kimambi akavujisha video za LEMUTUZ akiwa utupu, akiwa uchi. Na kuanzia pale akawa anamuita kibamia wa taifa kwa sababu alionekana sijui ana maumbile madogo na nini. Lakini pia LEMUTUZ mwenyewe akavujisha siri nyingi sana kuhusu kifo cha babake Mange Kimambi, akasema mpaka guest house ambayo aliweza kufanyiwa tukio baya na wanaume wenzake huko Kigoma, akataja mpaka namba ya chumba. Yani ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wanafahamiana sana. Lakini pia ni ndugu sijui hawa, kwa sababu LEMUTUZ anakuwa anamwambia Mange Kimambi, hebu toka kwenye familia yetu. Kwa nini unang'ang'ania familia yetu? Kwa nini usiende kwenye familia yako? Toka kwenye familia yetu. Kwao ni watu ambao wanafahamiana mpaka na nadhani kuna undugu fulani kati yao. Unaona bwana, lakini ndo hivyo kila mmoja sasa hivi anadili na mambo yake kwa sababu aisha korofishana. Kilichobaki ni kuchafuana tu kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana, kuna kifo kimeweza kutokea cha ndugu wa LEMUTUZ, dadake LEMUTUZ. Na LEMUTUZ bwana, kwa mara ya kwanza alikuwa anaonekana anaumia na nini, lakini sasa hivi Mange Kimambi anasema ameweza kuandika hapa, anasema LEMUTUZ bwana ameweza tena kuposti akionyesha kufurahishwa na kifo kile cha dadake, akionyesha kufurahishwa na kifo kile cha dadake. Sasa Mange Kimambi akawa amechukizwa LEMUTUZ kuonesha kufurahishwa na kifo cha dadake, wakati mwanzo alionyesha kifo kimemgusa. Mange Kimambi akaja akaposti hapa jikatuni kubwa lenye kitambi alafu likiwa pia uchi, manake akijaribu kuonesha kwamba yule ndo LEMUTUZ. Akaja akasema kwa aliyoyaandika kibamia wa taifa leo, I think yote mmemuelewa ni binadamu wa aina gani. Hebu imagine mtu anafurahia kifo cha watu wanaodai ni ndugu zake wa damu, tena in a public. It's funny. Hajioni yeye ana makosa yoyote yale, ila wenye makosa ni hawa wanaodai ni ndugu zake. Mtu mpaka watoto wake wawili wa kuwazaa hawataki hata kujulikana kama ni watoto wake. It means yeye ndo ana matatizo. Unapojikuta mpaka viumbe ulivyovileta duniani havitaki mahusiano na wewe, basi jua wewe ndo una matatizo. Una laana za watoto wako wewe. Umewaumiza mno wanao na wanakulaani every day. Ndo maana unazeeka ukiwa maskini wa fikra na mali. Unazeeka ukiwa bado unaongelea maidadi. Babangu. Yani miaka 60 bado huna identity yako wala chochote cha kuwa proud nacho zaidi ya babangu. Miaka 60 na ushee bado uko busy na dadi. Dadi mwenyewe sasa anatamani akurudishe ulipotokea. Ndio maana mzee wa watoto aliambia media kuwa marehemu ndo uzao wake wa kwanza, na wakati wewe una umri mkubwa kuliko marehemu. Mimi na maugomvi yangu yote na ukorofi wangu wote, ila haitatokea siku nimwanike na kumchamba mtu ninayeshare naye damu. Utahira ni kuongea mbele za watu kuwa unafurahia kifo cha dadako wa damu. Yaani nimesoma ulichokiandika mpaka nimesisimkwa na mwili. Ila mnajua nini? Angalau nao he is not pretending anymore. Mnakumbuka msiba ulivyotokea, alikuwa anaposti na kujifanya kaumia na msiba. Oh my sister, sijui nini nini, sijui nini nini, kajifanya na yeye ana msiba. Nyambafu. Ilichukua posti mbili tu kutoka kwangu, akaonesha makucha yake halisi. Anasema ila mnajua mimi angalau okay. Anasema kwamba we kibamia, we kibamia, hebu niache na mama yangu. Kama huelewani na ndugu zako na mpaka watoto uliowazaa, basi matatizo ni yako. Wacha kutafuta mchawi ni nani. Mchawi ni wewe mwenyewe.
Mtu gani mpaka watoto wa kuwazaa wamekudisown, wewe ni trash. Akaweka hapo dustin bin. So manake Mange Kimambi amechukizwa sana na huyu LEMUTUZ. Lakini ni watu ambao wanatupiana maneno kila kukicha. Ni watu ambao wanaibishana kila kukicha. So usishangae hata LEMUTUZ pia anamjibu Mange Kimambi. Yani ni watu wa hivyo. Kimambi anakuambia kwamba mimi na utahila wangu wote, maugomvi yangu yote, anasema siwezi kumwanika mtu niliyeshare naye damu. Kwa maana yake anawanika watu ambao hajashare nao damu. Hao ndo anawavua nguo na kuwadhalilisha kila siku, au sio? Mange Kimambi bwana ni mjinga sana. LEMUTUZ anaambiwa kwamba kuna watoto wake wawili ambao hawataki hata LEMUTUZ ajulikane kuwa ndo baba yao, kutokana na mambo ambayo anayafanya LEMUTUZ as a super brand. LEMUTUZ bwana, kuna kipindi alianza kuposti wanawake, posti mwanamke fulani akiwa naye anasema this is my wife. Posti tena anasema kwamba nataka nitulie hapa. Posti tena mwanamke mwingine tena anasema nataka nimuoe huyo. Huyo ana wanawake wangapi? Mange Kimambi akaja akamuumbua bwana, kumbe picha anakuwa anaenda anatoa huko kwenye mapeji huko ya matangazo hata ya nguvu za kiume, anatoa huko picha alafu analeta huko. Au anaenda hata Google huko ana search huko wanawake wazuri, anatoa huko picha alafu analeta huko. Yaani ni wanawake ambao hawajulikani. Kwa anakuwa analeta pisi. Mtu anatoa wapi hizi pisi? Mtu mmoja bwana akaja akamwambia, we kaka, mbona nimeamka asubuhi nakuta message nyingi kwenye simu yangu naambiwa umeniposti, tumia DM sasa. Hebu naomba ufute picha yangu. LEMUTUZ akaja akasema haina shida, na kufuta. Bwana, weka comment yako hapo chini tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.